A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Naam. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhana tutaingia katika kitabu au risala ambayo ameandika Sheikh Abdul Razzaq ibn Abdul Muhsin Al-Badri ghafara Allahu lahu wa liwalidayhi. Kitabu ambacho kinachosema ashru qawaidi fi tazkiyati nafsi, ashru qawaidi fi tazkiyati nafsi, misingi 10 katika jambo la kuitakasa nafsi, misingi 10 katika jambo la kuitakasa nafsi, ambapo kitabu hicho I'dadu Abdul Razzaq ibn Abdul Muhsin Al-Badri ghafara Allahu lahu wa liwalidayhi, kitabu ambacho kimeandaliwa na Sheikh Abdul Razzaq ibn Abdul Muhsin Al-Badri hafidhahu Allahu ta'ala wa raahu. Hichi ni kitabu ambacho kwa muhimu sana kwa kila ambaye mwenye kuikagua nafsi yake na mwenye kuhakikisha kwamba nafsi yake inakaa katika pahala ambapo palipokuwa pazuri. Ni jambo ambalo kwa muhimu sana katika maisha ya mwanadamu kwamba mtu katika maisha yake awe anakwenda na kurudi na kukaa kitako kuikagua nafsi yake kwamba ni nafsi ambayo, je, ajiulize kwamba ni nafsi ambayo yenye kumtii Allah na ina kiwango gani katika jambo la kumtii Allah, na je nafsi hii kwamba ina mwelekeo ambao ulikuwa mzuri wa kunielekeza mimi katika upande wa Allah kwa kiwango ambacho kwa kikubwa. Kadhalika vile vile ajiulize kwamba je nafsi yangu kwamba inafanya maasi na inamkosea Allah subhanahu wa ta'ala kwa kiwango gani. Upande huu wengi wetu sisi hatui ni wenye kuzikagua nafsi zetu, kwa sababu nafsi siku zote kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema, inna nafsa la amaratun bisu, hakika nafsi ni yenye kuamrisha uovu, illa ma rahima rabbi, isipokuwa ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala Mola mlezi alikuwa amerehemu. Kwa hiyo ni kitabu ambacho kilichokuwa muhimu, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhanahu wa ta'ala tutaanza mukaddima ambao shekhe alikuwa ameweka, akaanza bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma na mwenye kurehemu. Muqaddimatu, utangulizi. Muqaddimatun, utangulizi. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa khatamil mursalin. Shukrani zote anastahili kushukuru Allah Mola viumbe wote, na sala na salamu ziwe juu ya yule mbora na mtukufu wa manabii na ni wa mwisho wa mitume ambao walikuwa wametumwa, nabiyina wa qudwatina, mtume wetu na kigezo chetu, wa qurrati a'yunina, na vile vile kitulizo cha macho yetu, Muhammad ibn Abdullah, Muhammad ibn Abdullah al-Hadi, mwenye kuongoza, al-Amin, tena mwaminiwa, wa ala alihi, na juu ya jamaa zake ambao walimwamini yeye Mtume sallam, wa sahbihi, na masahaba zake ajmain, wote kwa jumla. Wa man sara ala hadihim, na yule ambaye atakayefuata mwongozo wao, ila yaumiddin, mpaka siku ya malipo. Amma baad, ama baada ya utangulizi huo au baada ya hayo, kasema shekhe, fanafsu allati, nafsi ambayo baina jambai linsan, ambayo ipo baina ya pande mbili za mwanadamu au yani mbavu mbili za mwanadamu, amruha adhimun, jambo lake ni jambo ambalo lilokuwa kubwa sana. Wa sha'nuha kabirun, na jambo lake ni jambo ambalo kwa kubwa sana. Faqad aqsama Allahu azza wa jalla, kwa hakika Allah azza wa jalla ameapa biadadin min makhluqatihi alkibar, Allah subhanahu wa ta'ala ameapa kwa idadi nyingi sana viumbe vyake ambavyo vilikuwa vikubwa sana, adallatu ala adhamatihi, ambayo najulisha juu ya ukubwa wake Allah subhanahu wa ta'ala na utukufu wake. Fi surati shamsi, katika sura shamsi, ala nafsi almufliha, ameiapia nafsi ambayo ilikuwa yenye kufaulu, wa ghairu mufliha, na nafsi ambayo ilikuwa si yenye kufaulu. Faqala ta'ala, Allah akasema, washamsi wa duhaha, na hapa kwa jua na mwangaza wake, walqamari idha talaha, na naapa na mwezi pale ambapo unapolifuata jua, wanahari idha jallaha, na mwezi na mwangaza au mchana unapoangaza, wallaili idha yaghshaha, na usiku unapogubika, kwa maana kule kugubika kwake. Wasamai wama banaha, na hapa na mbingu na kule kutengenezwa kwake, au na hapa na mbingu na yule ambaye alikuwa amezitengeneza mbingu hizo. Wal ardhu wama tahaha, Na hapa na ardhi na yule ambaye alikuwa ameitandaza, au na hapa na ardhi na kule kutandazwa kwake. Wa nafsin wama sawaha, na hapa na nafsi na yule ambaye alikuwa ameitengeneza sawa sawa, au na hapa na nafsi na kule kutengenezwa kwake sawa sawa. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, basi akaifahamisha Allah subhanahu wa ta'ala nafsi hiyo. Na hapa ndiyo maalu shahidi wa nafsi wama sawaha, na hapa na nafsi na yule ambaye alikuwa ameitengeneza sawa sawa nafsi hiyo. Faalhamaha, basi akaifahamisha, akaipa ilham nafsi hiyo kwa kuijulisha fujuraha, maovu yake, wa taqwaha, na yale mambo ambayo nafsi hiyo ikishikamana nayo basi inahesabika kwamba nafsi hiyo imeingia katika jambo la kumcha Allah na kutekeleza amri za Allah na kuacha makatazo yake. Qad aflaha man zakaha, kwa hakika amefaulu yule ambaye alikuwa ameitakasa hiyo nafsi. Wa qad khaba man dassaha, na kwa hakika amefeli yule ambaye alikuwa ameiviza nafsi yake hiyo. Qauluhu azza wa jalla, kauli yake Allah azza wa jalla aliposema qad aflaha man zakaha, na hapa yani kwa hakika amefaulu yule ambaye alikuwa ameitakasa nafsi. Aslu zakati, asli ya zaka, anasema shekhe hafidhahu Allah taala, hiya ziyadatu fil khairi, ni kuzidi katika khairi. Wal muradu bil ayati huna, na makusudio ya aya hapa, anna man saa fi tazkiyati nafsihi, kwa hakika yule ambaye mwenye kufanya bidii katika kuhakikisha kuitakasa nafsi yake, wa islahiha, na kuitengeneza hiyo nafsi yake, wa sumuwiha, na kuiweka juu nafsi yake katika hali ya kuitoa katika maovu na kuiweka katika hali ambapo panapostahiki na ambapo alipokuwa patukufu, ambapo kila nafsi inatakana kwamba sehemu hiyo ifike. Bil istikthari min at-ta'ati wal khairat, kwa kule kukithirisha katika mambo ya utiifu, wal khairati, na mambo ya khairi, wal ibtiadi an shururi, na kujiweka mbali nafsi hiyo kutokana na shari, wasayiati, na yale mambo ambayo kwa mabaya. Tatahaqqaqa falahuhu, basi kufanya hivyo ndiyo panathibitika kule kufaulu kwake nafsi hiyo na kuwa inaingia katika jambo la kupata mafanikio ambayo kwa makubwa nafsi hiyo. Wa qawluhu azza wa jalla, na kauli yake Allah azza wa jalla, waqad khaba man dassaha, na kwa hakika amefeli, amekula hasara yule ambaye alioiviza nafsi yake. Aslu tadsiyati, asli ya tadsia, neno tadsia, anasema shekhe, huwa al-ikhfa'u, nayo ni kuficha. Falasi, basi mtu ambaye alikuwa asi, kad akhfa nafsahu alkarima, kwa hakika ameificha nafsi yake ambayo ilikuwa karim, nafsi ambayo ilikuwa tukufu, bifi'li al-athami, kwa kule kuyafanya yale mambo ambayo ya kumwingiza yeye katika madhambi, katika mambo ambayo ya kumpelekea yeye aingie pahala ambapo alipokuwa pabaya. Watamaraha birradhairi, na nafsi hiyo akaificha kwa yale mambo ambayo yalikuwa mabaya na mambo ambayo yalikuwa duni, wal khasais, na mambo ambayo yalikuwa dhalili sana, tena yalikuwa duni. Waqam'aha, na akaidhalilisha nafsi hiyo, wa ahlakaha, na akaiangamiza nafsi hiyo, bifi'li aluyub, kwa kutekeleza yale mambo ambayo yalikuwa ya aibu, ambayo hatakikani kwamba kutekelezwa mambo hayo. Hata sarat nafsan dani'atan wadhi'atan, mpaka nafsi hiyo ikawa kwamba dani'atan ni nafsi ambayo ilikuwa iko duni, wadhi'atan tena ilikuwa ya chini sana, tena nafsi hiyo ikawa kwamba ni ya chini sana, kwa maana nafsi ambayo ilikuwa haina kitu chochote. Munhattatan, tena nafsi ambayo ilikuwa imeporomoka, haipo katika hadhi yoyote ile. Wastahaqqat bidhalika alkhayba, na ikastahiki kwa jambo hilo alkhaibatu, yani kupata khasara, kwa maana kufeli, wal khusran, na kula khasara, na kuwa katika pahala ambapo alipokuwa pabaya nafsi hiyo. Wal iyadhu billah, na tunajilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na hali hiyo ya nafsi hiyo kuwa katika pahala pabaya. Fanafsu sharifatu la turda min al-ashyai illa bi'alaha, hapo ndipo ambapo tutakapokuja kuondokea biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhana. Kwa hiyo tuelewe, enyi ndugu zangu Waislamu, kwamba nafsi ni kitu ambacho mara nyingi sana kinakuwa ni chenye kuamrisha uovu. Nafsi ni kitu ambacho mara nyingi sana kinakuwa ni chenye kuamrisha uovu na kinakuwa kinamweka mtu katika pahala ambapo alipokuwa pabaya. Kwa hiyo mtu anatakana ajichunge katika hali zake zote, kuanzia kulala kwake, ajitahidi aichunge nafsi yake, aielekeze katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, Na kuamka kwake vile vile mtu anatakana jitahidi aichunge nafsi yake, ahakikishe kwamba nafsi yake anaielekeza katika jambo la kumtii Allah na katika harakati zake zote. Mwanadamu na kiumbe kwa ujumla wake kwamba jitahidi awe ni mwenye kuichunga nafsi yake katika harakati zake, ahakikishe kwamba anaielekeza katika jambo la kumtii Allah jalla jalaluhu, na yale ambayo yalikuwa maovu, yale ambayo yalikuwa yamekatazwa, basi ahakikishe nafsi yake anaitoa katika maovu hayo na anaiweka katika jambo la kumtii Allah. Ni jambo ambalo kwa gumu sana, ni kitu ambacho kilikuwa kizito sana, lakini kwa kupambana nayo nafsi na kuhakikisha kwamba nafsi mtu kuhakikisha kwamba mtu nafsi yake kwamba anaiweka katika pahala pa kumtii Allah, basi ni jambo ambalo litakalopelekea akiwa anafanya hivyo katika pahala ambapo palipokuwa pazuri na pahala ambapo palipokuwa penye kusifiwa, mtu akiwa kwamba ameikandamiza nafsi yake na akahakikisha ameiweka katika utiifu wa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Na nafsi ni kiumbe ambacho kilichokuwa kibaya sana, kinashirikiana na shetani kukutoa wewe kiumbe wa Allah, wewe mwanadamu, katika pahala ambapo unapotakana ufike. Kwa hiyo nafsi inashirikiana na shetani, kwa sababu shetani ni adui na nafsi nayo vile vile ni adui. Kwa hiyo jichunguze katika hali ambazo unakujia, katika hali ambazo ulikuwa uko nazo. Je, nafsi yako inakuelekeza katika kumtii Allah au inakuelekeza katika maasi? Ukiona kwamba nafsi yako inapenda yale ambayo aliokuwa Allah ameyakataza, fahamu kwamba nafsi yako inakuelekeza pahala ambapo alipokuwa pabaya. Lakini ukiwa nafsi yako umeikandamiza mpaka ikafikia pahala kwamba ikawa inapenda utiifu, inapenda yale ambayo Allah jalla jalaluhu alikuwa ameelekeza, basi endelea kuidhibiti nafsi hiyo, usije ukahadaika ukasema kwamba mimi nafsi yangu sasa hivi hapa ilipofikia imefikia pahala ambapo palipokuwa pazuri. La, nafsi ni kitu ambacho kinabadilika hafla moja na kinaamrisha uovu mara kwa mara. Kwa hiyo kila wakati kuwa ni mwenye kuikagua nafsi yako na kuwa ni mwenye kuhesabu nafsi yako, kama ambavyo alivyosema Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, zihisabuni nafsi zenu kabla ya nyinyi wenyewe kuhesabiwa. Kwa leo utafikia hapo, tukija inshallah tutakuja kuendelea katika mukaddima huu ambao shekhe alikuwa ameweka, na tutakuja kuondokea katika sehemu hiyo, fanufusu asharifa la turda bil ashiya'i illa bi'alaha, au hasa isomwe la tarda min al ashiya'i illa bi'alaha, ndipo ambapo tutakapokuja kuondokea biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu. Wallahu a'lam. Subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.